Ya maswali matatu.
Mhm.
Jambo la kwanza umesema ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato linafanana na Catholic.
Naam. Naam.
Sasa ningetaka unipe tafsiri ya jina Catholic inamaanisha nini? Swali la pili, kulingana na quotation ambazo umetoa kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 22 aya yake ya 15.
Oje. Naam. Mhm. Ningekujibu moja moja tukienda ili iweze kueleweka na pia mimi nisisahau na mengine.
Hapana, kwanza niulize.
Ila nikwambie uulize tena. Unaweza ulize la kwanza nijibu, uulize la pili. Umeniuliza aje la kwanza?
Umesema kanisa la Waadventista ni sawa na Catholic.
Naam.
Sasa nataka unipe jina Catholic inamaanisha nini?
Kwa njia gani? Oh, jina Catholic linamaanisha universal. Lakini point ni hii. Wakati ambapo nimesema Seventh Day Adventist
Sijakuuliza hivyo. Tafsiri yake.
si nimesema universal.
Sawa, universal ni kumaanisha nini? Kwa Kiswahili lako.
Universal ni jina la Kiingereza, ni kusema kanisa lililo ulimwenguni mzima.
Sasa kuna ubaya gani kanisa la Waadventista kuwa liko katika ulimwengu mzima? Si ni Catholic?
Sasa shinda sio hiyo, ndio ni Catholic, lakini kuna kitu ambacho ninamaanisha ni ya kwamba vile ambavyo makanisa ya Kijumapili yanavyofanya, misimamo ambayo iko katika makanisa ya Kijumapili ambapo ni misimamo ya uongo ama maadili ya uongo, vile vile siku ya leo ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist tunayapata pale.
Haya.
Yes, mtumishi Timon.
Nilikuwa naomba kama nieleze kidogo kuhusiana na hilo swali, niendelee tu kulijibu.
Aha. Naam.
Unapoangalia katika kitabu cha Desire of Ages page I mean 112, Dada White anasema kilicho cha maana sana si jina, lakini ni matunda. Sasa kanisa linapoambiwa linafanana na Catholic haimaanishi jina. 107 zamani inasema umefika 107.
Nimefika pale. Ehe. Inasema and now 107 paragraph 1, Desire of Ages 107 paragraph 1.
Yeah.
Inasema and now also said the prophet, the axe is laid into the root of the trees. Una tafsiri mtumishi?
Na hata sasa nabii anasema ya kwamba shoka limeegezwa katika shina la mti.
Ehe. Therefore every tree
Hivyo kila mti
which bring not forth good fruit is hewed down
ambao hautatoa matunda mema utakatwa utupwe motoni.
and cast into the fire, not by its name,
Sasa jibu langu nataka tuliangalia hapa sana, sio kwa sababu ya jina lake,
but by its fruit
lakini ni kwa sababu ya matunda yake.
is the value of a tree determined.
Huo ndio una maana, hiyo ndio mnanielewa,
Is the value of a tree. Yani tunaambia kwamba matunda.
ndio yanaofanya value ya mti.
Now, if the fruit is worthless,
Sasa kama matunda ni ya bure,
ai,
The name cannot save the tree from the destruction.
yangu imeleta
ndio hiyo jina halitaokoa. So sana sana huwa hatudili na jina Katoliki, lakini matunda. Sasa nilikuwa namaanisha mtumishi anaposema kanisa la Seventh Adventist ni kama Katoliki, inamaanisha sera zake, matunda yake.
Sera zake ambazo si za Mungu.
Swali la pili, kulingana na Ufunuo 22 aya yake ni ya 18 na kitabu cha Methali 30 aya yake ya 5 na 6.
Naam. Naam.
Na by the way, swali la kwanza umejibiwa?
Bado sijaridhika na vile wamejibu,
Hiyo ni kuamua kwa mtu nadhani.
sijaridhika kwa maana swali la kwanza nimeuliza jina tu Catholic inamaanisha nini? Universal.
Naam.
Na nilikuwa nataka hiyo, sikuwa nataka maelezo mingi.
Ulikuwa unataka umejibiwa tu universal, si umeelewa sasa nimejibiwa, siseme alijajibiwa.
Sawa. Iko katika dunia mzima. Kwa hivyo haina shida Waadventista kuwa sawa na Catholic, kwa maana wako dunia nzima.
Barikiwa mtumishi. Lakini kimaadili hawafai.
Kila nchi Waadventista wako universal. Kwa sana maandiko. Swali langu vile nimeuliza, usiniwekee huko.
Oh, ni jina tu sawa.
Swali la pili, kulingana na quotation ambazo umetoa, kama ile ilikuwa unasoma, kulingana na mafungu hayo nimetoa ni ya kwamba ni muongo, umeongeza neno hapo. Nimeangalia kwa makini unapotoa quotation alafu unaongeza maneno yako, unasema ni SDA inafanya hivyo, na hakuna SDA imeandikwa hapo kwa quotation hiyo umequote, hakuna imeandikwa hapo,
Wapi? Hebu toa hiyo quotation na uonyeshe sasa ni wapi.
Amen.
ni wewe unaweka na maneno yako. Kwa hivyo unaongeza neno na wewe ni muongo
Amen.
Oh, kwa mfano
kulingana na aya hiyo mbili nimetoa, wewe ni muongo, unaongeza neno.
kwa andiko gani? Kwa andiko gani? Unaweza weka andiko ni gani ambalo nimeongeza ili kwamba niweze kuelewa, kama wakati mwingine kama si hapa nitakuwa nafundisha either ni mahali kwingine nisiongeze hivyo. Kwa mfano ni wapi nimeongeza?
Kama hapo hiyo quotation imesema hapo kwa hii imesema leaders in the work closed and bolted the door.
Kwa andiko gani? Hii. Yes. Bolted. Yes.
Ukasema ni SD, wapi SD hapo?
Auelewi na hii
Wapi SD hapo kama wewe si muongo?
hii maandishi ilikuwa ya wapi?
Ukasema, ulisema
Wapi SD hapo?
Yes.
Seventh Day Adventist.
Kwa hivyo kwa njia ya kifupi kuna kitu ambacho nimeelewa
Umesema ni SDA waliblock. Wapi SDA hapo?
Sasa inaongelewa watu wa Sunday.
Mugambi. Kwa njia ya kifupi hawa si SDA kulingana na wewe.
Wapi kwa hiyo andiko?
Point yake alishindwa kuandika vitabu Seventh Day Adventist.
Unajua hakuna, umetaja SDA ukasema ni wao wameblock na wakafunga.
Sasa nauliza swali hivi.
Ni wapi SDA hapo block the door against the street entrance?
Kulingana na hii KC, kulingana na hii KC page 120, ujumbe
Ulikuwa unaongeza neno kwa mji,
huu ulikuwa wa makanisa ya Sunday ama ulikuwa wa SDA? Maana Dada White anaonyeshwa ni Seventh Day Adventist.
Wapi anaandika wapi SDA?
wewe wapi? Kwa mji wa andiko nililotoa Methali 30 aya yake ya 5 na 6, wewe unaongeza neno.
Uko na lenye linasema si Seventh Day Adventist kwa njia ya kifupi. Mugambi, hebu sikiliza.
Na wasa niulize, nafasi yako umezungumza imekwisha.
Yes.
Hiyo nimetoa Methali 30 aya yake ya 5 na 6.
Naam.
Inasema usiongeze neno, usiongeze neno katika neno lake na usipunguze. Kwa hivyo wewe unaongeza neno.
Wa.
Nimekuuliza kama hiyo quotation umetoa wapi SDA mahali umesema ni wao waliblock? Wapi?
Mtumishi
Kwa hiyo
Mwalimu, naomba
Timoni pia unaweza.
quotation kama wewe si muongo.
naomba nikusaidie kidogo.
Yes.
Hebu teremka hapo kidogo.
Kama wewe si muongo.
Hebu teremka tu kidogo.
Teremka tu kidogo.
Yaani zamani, upande zamani. Imeenda vice versa.
Hapo simamia tu hapo kwa Battle Creek.
Aha. Endelea.
Eleweka vizuri.
Niende juu.
Hapo tu, hapo tu, hapo tu nilikuwa tu nataka tusome hapo tuelewe hayo rudi nyuma hapo.
Hapo tu kwa watu.
Sasa mtumishi, hebu soma kuanzia hapo juu ili
Mahali paragraph inaanza hapo juu hapa, a wonderful
Awa.
tuone hiyo ilikuwa inareferiwa kwa nani.
work ya hapo.
A wonderful work
Inasema a wonderful work, ama mwingine asome nisije nikaongeza.
could have a wonderful work could have been done for the first company gathered in Battle Creek at the General Conference in 1901.
Aha. Aha.
So sasa nilikuwa naelezea hivi, haya maneno, hizi quotations zilikuwa zinareferiwa ya paragraph yenye umesoma hapo chini ilikuwa inareferiwa kwa General Conference iliyokuwa Battle Creek huo mwaka. Sasa kwa hicho kikao ambacho kilipatia ujumbe wa 1888 ndicho kilikuwa sasa kinaandikiwa hili neno.
Mwambi umekubali hilo?
Nikubali.
Kulingana na quotation.
Jambo la kwanza ulitumia SDA na hakuna SDA kwa hapo.
Battle Creek ni nini?
Ya Seventh Day Adventist.
Si ni ya Seventh Day Adventist, ni General Conference, makao makuu yake.
Hiyo ni sawa. Ehe.
Naam. Kwa hivyo ndio maana nilitumia hilo jina.
Chenye amesema kimeapply kwa quotes zingine.
Yes.
Zenye ziko nyuma. Turejelee hizo quotes
Ziko nyuma,
Sio kwa hii.
several
nimekusikiliza sana, si hata kwa
Oh,
back to one.
hii.
barikiweni sana watumishi.
Nyingi sana, nyingi kabisa ambazo sio SDA,
Let's try to go backwards.
Eh?
Sio hiyo tu, nimekusikiliza sana.
ambazo sio SDA, nyingi sana.
Quotation sana.
Na hiyo
Oh, kwa hiyo
Nyingi ulikuwa unasoma unasema ni
Hiyo
Just ngoja tu tuzitafute.
SDA na hakuna SDA imetajwa hapo.
hiyo imeapply hiyo,
Wewe ni muongo.
Na nilikuwa ni
lakini zenye zile zingine hata alikuwa anasema.
turudi hapo. Kwa hivyo kwa njia ya kifupi ni ya kwamba
Okay, mtumishi umemaliza?
like this one, maybe this one, let's maybe we can use this one as a test.
ngoja. Yes.
This one it applied, you applied this one to Seventh Day Adventist, right?
Naam.
How?
Oh, I saw that those two.
Yes, because Mama White anazungumza hapa ndio tulianzia, si ndio?
Naam, tulianzia hapo.
Usiwa.